Hongera kwa ushindi.
Asante sana, asante sana.
Pengine mlitarajia kupata matokeo ya aina hii siku ya leo?
Matokeo kushinda, tulijiandaa tushinde. Tulijua kama mechi itakuwa ngumu sana na kushinda iko option ya kwanza, lakini kama tushindi basi tupate matokeo bora zaidi ya kushinda. Yani kama kushinda kumeshindikana, basi tupate mengine yanayofuata ambayo ni bora zaidi kuliko yani ambayo yanafuata baada ya ushindi, ambayo ingekuwa sare. Lakini hatukulenga kuisaka sare. Tulikwenda kwenye mchezo huu tulijiandaa kushinda, kwamba tunataka tushinde. Hicho jambo la msingi sana, kwa sababu kushinda kulikuwa kunamaanisha kwamba tutakuwa tunapiga hatua mbele katika msimu na kuyafanya malengo yetu ya msimu kuwa rahisi zaidi. Lakini tulikuwa tunajua kwamba hii timu ni ngumu sana, kwa hiyo chochote kinaweza kutokea. Ndio maana wachezaji wetu walijituma kwa kiwango cha juu sana na kushinda ni jambo zuri.
Pengine ubora wa Feisal Salum umechagiza nyinyi kupata matokeo haya kwa kiasi kikubwa.
Timu nzima ilikuwa bora. Kwa hiyo wachezaji wote kwa pamoja wamechangia ushindi, akiwemo Feisal mwenyewe na goli amefunga, jambo zuri sana. Nado amekuwa mchezaji bora wa mchezo, nadhani umeona.
Na unazungumziaje ubora wake Idi Nado?
Nado mchezaji mzuri ya na ni mchezaji, umeona assist ya kwanza alipigaje?
Toa assist mbili leo. Nimeiona. Asa nionyeshe.
Outer ilipigwa ile Trivela.
Inaitwaje?
Ile inaitwa Trivela, ile inaitwa Trivela.
Trivela.
Ile ya pili
Na hiyo uliona ile pale.
ile uliona?
Finishing yake uliona? Nani aliyofunga ile goli? Nani aliyofunga? Alofunga ile goli umeona? Nyeupe. Blanco maana yake nyeupe. Yaani kwa nyeupe maana yake nyeupe.
Nyeupe.
Nyeupe ina uhusiano gani sasa na kilichotokea uwanjani?
Yeye Blanco mwenyewe nyeupe maana yake.
Yaani ile jina la Blanco
Na Blanco maana yake jina la Kihispaniola ambayo tafsiri yake kwa Kiswahili ni nyeupe.
ni nyeupe.
Jambo la kwanza. Jambo la pili, ilikuja nyeupe kwake akaichukua, alafu kuna beki akaenda kulala chini pale akampa na blanketi na mto na godoro alale vizuri.
Na shuka juu.
Na shuka juu alale vizuri. Alafu akachagua tu kuweka mpira akauweka, kazi imekwisha.
Babu Zaka, kuna maneno walikuwa wanaongea mwanzo mwanzo wakati mnaanza msimu, mmeanza msimu mbaya, wanaichambua Azam nini na nini. Sasa hizi hatuoni tena wakiichambua.
Wakina nani kwanza hao?
Wachambuzi walichambua sana ile mwanzo, mmetoa sare, mmetoa sare, walifanya uchambuzi mkubwa sana. Sasa hivi gari limewaka, watu hawachambui tena.
Jamani, chambueni basi na sasa hivi. Mbona watu wamchambui tena, sio vizuri. Nadhani watachambua. Watachambua, watachambua, watachambua.
Wanaichambua sasa hivi. Ushindi wa leo una maana gani kwenu?
Una maana kubwa mbili. Maana ya kwanza imetuongezea alama. Maana ya pili tumemshusha. Tulikuwa unajua tuliingia kwenye mchezo huu tukiwa sare na wao alama, sio?
Na nataka nikuambie sasa, nataka nije hapo.
So ushindi una maana kwamba tumemtambuka. Unafahamu, tumemtambuka, yani
Umetambuka.
Mmemtambuka nani?
tumemtambuka Huyu Singida.
Mtaje huyo.
Nasema tuliingia kwenye mchezo tukiwa nao alama sawa.
Sare.
Tukiwa na alama sawa na Singida. So tumewatambuka maana yake. Kwa hiyo hiyo ndo ina maana kubwa sana kwetu, kwa sababu unapoifunga timu ambayo mnashindana nayo kwenye nafasi yoyote ile mnashindana nayo. Kwa mfano kwenye ligi sisi tuna malengo ya ubingwa, Singida nao malengo ya ubingwa. Kwa ukifunga timu kama hiyo unakuwa umepata alama 6. Si unakuwa umeelewa?
Sahihi.
Tatu zako, tatu za kumshusha yeye. Unaona? Kwa hiyo ina maana kubwa sana kifootball. Kwa hiyo ina maana kubwa sana.
Kuna mtu
Zaka, nimeona kuna video umeiposti kama kuna kitu umekumbushia kwenye Instagram yako.
Wewe una fujo. Una fujo. Kwanza ngoja kwanza.
Imekuwaje mpaka umekumbushia?
Wewe ndio ulikuwa unamhoji yule mtu anakimbia?
Mimi.
Usije kanihoji vile. Huyu kashaanza anataka nipeleke kwenye kona huyu.
Kuna mtu mmemsokomeza pale juu kwenye msimamo.
Juu.
Pale.
Achana nao wao. Achana nao wao.
Kitu kikubwa kumshusha mtu.
Ya sasa sio muhimu sana kwa sasa, kwa sababu hatujawafunga wao. Yaani hii mechi hatujawafunga wao. Yaani tungewafunga wao maana yake tungekuwa tumewashusha. Lakini wao wana mchezo mkononi, maana yake wakishinda wanarudi. Kwa hiyo hujawashusha hapo. Unajua kumshusha mtu umemnyima alama 3 yeye. Yaani yeye akipoteza alama 3 ndio kina kitu kizuri sana kuliko umemfunga mwingine umpata alama nyingi, alafu na yeye akishinda sana rudi hapo hapo. Kwa hiyo inakuwa haina maana kubwa sana. Sio kitu kikubwa sana.
Kati ya Max Nzengeli na Idi Nado, kwako nani ni winga bora?
Nado.
Kwa nini?
Kwa sababu Nado mchezaji wetu anatufungia magoli muhimu sana na ni mchezaji mzuri ndani ya timu, sio tu kwa sababu ya quality, Lakini kama binadamu ni mtu mzuri kwenye timu yetu. So vitu vyote hivyo vina maana kubwa sana kwa sisi kwa Nado kuliko watu wengine wote ambao sio wa kwetu.
Sasa.
Sema leo mmecheza kiume.
Asante sana.
Mshindo leo wa kiume sana unajua.
Kuna siku tunashinda kike.
Mshindo leo wa kiume sana.
Alafu unasema
Kuna siku wanashinda kike.
Leo Singida Black Stars waling'ata meno kweli kweli, walitaka ile mechi. Walikuwa wanakuja kweli kweli.
Hapana, Singida ni timu nzuri. Yaani ni bahati mbaya kudhani ni leo. Msije kusema kwamba walikamia. Maana kuna lugha sio ya kimpira wewe inatumika na watu mpaka watu wa mpira kwamba wamekamia. Hawajakamia. Huu ndio uwezo wao. Singida ni timu bora sana, msiichukulie poa.
Kwa watu wasiibeze.
Wasibeze. Singida ina wachezaji ambao wanastahili kuwa mabingwa. Yaani timu yao ina wachezaji ambao wana hadhi ya kuwa mabingwa.
Wa NBC.
Yeah, sio tu NBC, ligi zote za ukanda wetu wachezaji hao mabingwa hao. Hii timu yao ni timu kweli kweli.
Waende Kenya, Uganda, Burundi.
Hii timu kweli kweli. Usiijaji kwa sababu wamefungwa mechi moja, hapana, hii ni timu kweli kweli. Sisi tunaangalia mpira, tunajua mpira, tunaiona hii timu kwanza, wachezaji wao tunawafahamu. Kuna shida moja Tanzania, wachezaji ambao hawako Tanzania watu hawajui. Kwa hiyo unaweza kumleta mchezaji mzuri sana hapa, mchezaji bora wa nchi fulani ya Afrika, watu hawamjui kwa sababu hawajai kumuona hapa. So hawamreti hivyo mpaka afanye vile vitu akiwa hapa. Kama hajafanya kumheshimu kwa sababu labda hata msimu hujaanza, kumheshimu kwamba huyu mchezaji mzuri, watu hawafanyi hivyo kitu. Sisi tuko wachezaji wetu wengi tumekuja nao hapa miaka yote inakuwa hivyo, hata msimu huu unamwona Yoro. Yoro sasa hivi watu wanaimba huko sasa hivi. Yoro watu walimleta vibaya sana wakati hata msimu hujaanza. Lakini waambieni kwenye kombe la shirikisho, timu yake msimu uliopita ilicheza kombe la shirikisho Stade Malien. Walifika hadi robo finali. Yeye alikuwa miongoni mwa mabeki bora wa kombe la shirikisho msimu uliopita. Shirikisho Afrika, moja ya beki bora. Unambeza vipi beki huyo? Lakini kwa sababu watu hawajui, hawazungumzi hivyo vitu, sio? Kwa Singida ni hivyo, wana wachezaji wazuri sana ambao wanaweza kufanya kitu kikubwa sana. Ni kwamba watu hawapi hiyo heshima, lakini sisi tuliwaheshimu, tulijua hilo swala na tukijiandaa kupambana nao kwa uzuri walionao.
Sawa, lakini umefurahi, lakini wanasema bwana wao kocha bado hawana, kocha wao kaondoka.
Sasa hiyo ni shida yao, sio ya kwetu. Kwa nini walimuondoa?
Nyinyi ni furaha.
Yani sikia, tuna safari, tunasafiri kesho. Tunajua safari hiyo tunaijua wiki mbili tatu nyuma. Alafu kesho sasa nafika sasa mimi nimefua nguo. Sasa wewe hukutaka kusafiri kwa sababu kwa nini hukufua siku nyingine huko kabla? Kwa sababu safari uliijua.
Ndio wanasema eti ndio advantage, mmechukua kama advantage kwenu.
Haiwezi kuwa excuse. Kwa sababu wao wenyewe ndio wamemtoa, wangemwacha sasa sisi tucheze. Kwa nini unamtoa? Kwa nini unamtoa kocha? Wewe unajua una mechi. Kwa hiyo sidhani kama wanasema wao, lakini nadhani watasema watu wengine.
Wao msemaji kasema
Sasa hiyo basi atakuwa very unprofessional na anavunjia heshima makocha alionao. Kwa sababu wale makocha alionao wana kafei wale. Wale makocha alionao wana kafei wale. So unawavunjia heshima tu makocha wako, sio kitu kizuri.
Sema babu zaka furahi tu, kuna watu sasa hivi ni vilio. Wewe furahi tu. Safi.
Asante sana, asante.
kina nani?
Mimi sitaki kujua kama
Mbona kama hajafunguka?
Si unaojua?
Sitaki kujua.
Hutaki kujua?
Sitaki kuwajua kwa sababu maana sijasikia.
Hujasikia sikia lakini uko mtandaoni.
Nachozungumza vilio, unajua kilio ni matatizo. So ukianza kujua matatizo ya watu atakuingia na wewe. Achana nayo. Yaani ukiona watu matatizo achana nao kabisa.
Hata kwenye msimamo hujapita pita, hata kwenye mechi za klabu bingwa hujaangalia angalia.
Msimamo wa? Hapana.
Ukajua kilio kipo
Mita bingwa mkabla.
Sisi bwana tulishatoa Champions League mapema, yaliyobakia huko hayatuhusu.
wapi.
Lakini si unayaona?
Kila mtu apambane na hali yake.
Hayakuhusu wewe unayaona hivyo.
Wapambane, kila mtu apambane na hali yake. Sisi hali yetu ilishatushinda, wacha tupambane na NBC.
Alafu kuna watu wameenda mbali. Unajua wanasemaje? Wanasema eti wanaolia sasa hivi wakaombe msamaha Azam.
Kwa nini? Wametukosea?
Ni kama kuna nafsi mmeikunja.
Afungi.
Sisi sitaki kuingia sana huko kwenye nani, kwa sababu kama wanasema kama kuna watu wanasema kitu labda wanashaka wana shida na Azam, nadhani wanajua njia za kufuata. Lakini
Ambazo ni zipi hizo zaka?
yani kama unataka nini Azam, labda kwa mfano, maka njia ziko nyingi, labda nikwambie njia ya kufika
Njia za kuomba msamaha au?
kuomba msamaha kama kuna mtu ametukosea, kama mtu ametukosea kutomba msamaha sisi, sisi tuishasamehe tu. Yani kama kuna mtu ametukosea, wala hatujai kukunja, sisi hatukunja nyoyo, hatukunji nyoyo.
Ushafungua moyo.
Sisi hatukunji nyoyo. Kwa nini tukukunjie nyoyo? Kuna huu muda kwanza upo. Mimi nakwambia kitu kimoja. Umeachana na boyfriend yako leo, achana, mtoe kabisa, achana naye, endelea na maisha yako. Usianze kumwaza na kwenda huko atakwama. Nakwambia.
Akirudi je?
Sasa kirudi ni uamuzi wako wewe kumkubalia au nazungumza katika kipindi kile ambacho yeye kaachana na wewe, na wewe achana naye kwa sababu ili uishi kwa amani. Ukiendelea kumweka moyoni kwako, atakuwa anaishi kwenye moyo wako bila kulipa kodi. Si unaelewa? Mtoe kwenye moyo wako asiishi, akatafute pa kuishi.
Kwa hiyo Dube nyie amua mfuatilie tena.
Kwa nini unamuingiza Dube kwenye hili? Lakini mimi sipendi sana kuzungumzia kuhusu wachezaji ambao sio wa kwetu. Hiyo sipendi sana, sipendi sana. Wachezaji ambao sio wa kwetu, tuwazungumzie wa kwetu, mzungumzia Mohamed Mustafa, Yolo, sio nani, Sila, sio nani, Fei.
Kina Yoro, kina Blanco.
Hawa wengi namna hii, alafu mnashindwa kuzungumzia wachezaji wetu, wazungumzia wachezaji wetu wengine. Eti jamani. Unataja madokta, unataja Dr. Sila, Dr.
Dr. Zaka, Dr.
Fei, Dr.
Zaka.
Dokta, unaogopa kuzungumza dokta?
Zaka.
Eti zungumza Zaka, Dr.
Mimi siogopi kuzungumza. Tunazungumza kuhusu
Zaka.
Yaliyotokea ligi ya mabingwa hutaki kuyazungumzia? Mtu kala mbili nyumbani.
Sio kitu cha muhimu kwetu.
Kukiona si uliona?
Basi maoni yako.
Basi na maoni yote.
Maoni yako.
Wewe si mtu wa mpira bwana.
Siwezi kuwa na maoni yote. Mimi ukiniita mtu wa mpira utakuwa haukosei sana, lakini mimi napenda tu niite mtu wa Azam basi natosha.
Mtu wa Azam ambaye unafuatilia boli vizuri.
Mtu wa Azam. Lakini ni Azam.
Lakini unafuatilia boli
Nafuatilia, lakini kuzungumza nitazungumza kuhusu Azam. Basi natosha.
kuhusu Azam.
Kuhusu Azam tu. Mwingine achana naye.
Kwa hutaki kugusa kabisa huko.
Hapana, haina maana.
Lakini taarifa umezipata.
Tuheshimu.
Daktari, bwana daktari, sisi tukushukuru bwana.
Asante.